Katika maagent wa shetani, agent wako watatu, nitakuelezea wawili. Agent wa kwanza ni yule anayejijua kabisa kwamba ni wakala wa shetani. So wapo maagent wa shetani ambao wanajijua kabisa. Kwa hiyo akiingia kanisani au akiingia kwenye kitengo, kazi yake ni kuwafarakanisha mle ndani, ni kuwavuruga msifanye vyema. Ni agent. Agent wa pili ni yule asiyejijua. Shetani anamtumia tu kusababisha vitu vyake, na hata hana hatia, hajui kwamba alilolisema limesababisha mgogoro. Ni agent asiyejijua. Hapa mtumishi anahubiri, ananyanyuka tu anaanza kutembea. Sasa wewe kule unatoa attention kwa mtumishi wa Mungu, unaanza kumwona mdada anayekatiza, anayepita pita aende nje. Ni agent, shetani amemtumia pale kukuondoa usikivu wako. Unasikiliza injili mara anakugusa. Umesikia hiyo? Ukiwa kanisani ukaona mtu point zinapigwa na kugusa, ujue ni agent asiyejielewa, asiyejijua. Na shetani anao wengi makanisani. Umesikia hiyo? Umeona katikati ya ibada ni agent, na ni wengi sana. Sasa wapo hata kwenye vikundi, mtu atainuka tu atakuinukia, na unasema basi kumbe ni agent huyo. Utamshindaje shetani kwa kusema no, kama ninalolifanya ni la Bwana, ni jema, sikubaliani na mtazamo wa agent, taendelea kutumika, sintakubali kuondoshwa. Wewe unakutana na mtu anataka kukufarakanisha na madhabahu. Njia rahisi shetani anayokuonyesha, ama kanisa, acha huduma, acha kitengo, achia ngazi ya uongozi. Yule ni wakala, mshinde shetani. The Bible says mpingeni shetani naye atawakimbia. I'm telling you. Ujue shetani ameweka mawakala. Mtu atakukwaza makusudi, yeye hajui kwamba shetani anamtumia. So kumshinda shetani, be sharp. Mtu akikuinukia huku, wewe ujue huyu ni wakala asiyejijua. Piga maombi, mwambie Mungu, sikubali shetani kuniondosha.